William Samoei Ruto ndiye anafaidika kwa hizi projects zinafanywa kwa hii serikali ya UDA government. Mbona nasema hivyo? William Samoei Ruto ndiye ana supply vyuma vya kujenga affordable housing project. Vyuma anatoa wapi? Anatoa vyuma Devki. Devik. Kwa hiyo kampuni ya Devik, Ruto akona 40% shares of 40%. Anatoa vyuma pale, alafu anauzia Wakenya vyuma, kwa sababu anadanganya Wakenya, alafu anawauzia vyuma hati zijenge affordable housing project. Mbona hiyo contract ya chuma, mbona mtu mwingine hakupewa eh? Cement, yeye ndiye ana supply cement. Cement anatoa pale Portlands. Hiyo ndo maana Ruto alifufua Portlands pale Athi River, ndiye auzie government. Yani yeye ndio president, alafu anatuuzia kwa sababu ushuru zetu ndo zinanunua hizo vitu. Anatuuzia cement. Hizo cement ndo zinajenga barabara, ndo zinajenga affordable housing houses, ndo zinajenga vitu mingi. Alafu wewe unadhani Ruto anakufanyia projects gani? Ama yeye ndiye anafaidika hapo? So Wakenya, wacheni kupiga kelele meme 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 meme. Ruto ameenda mahali meme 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 meme. Kwani sisi ni wajinga? Sisi sio wajinga. William Samoei Ruto, huwezi nyanyasa Wakenya. Ushuru za kila siku 20, not 20, 12 billion and above zinaenda wapi? Zinasanywa kila siku humu nchini, zinaenda wapi? So Wakenya, mi nikiongea kitu hapa, wacha kukuja kwa comment section unaanza matusi, fanya uchunguzi, hmm? Sahii Wakenya wamechoka kutumika, Wakenya wametumika vibaya sana, hmm? So this time round enough is enough. Kama unataka full video kuja kwa YouTube channel naitwa JAHOME TV. Asanteni sana.